Asante sana, ladies and gentlemen, wherever you are, welcome to today's analysis, ili ni kuonyeshe vile hali ilivyo katika taifa la Uganda, ni kipi ambacho kinaendelea baada ya uchaguzi kukamilika na vile uhesabu wa kura unaendelea katika taifa la Uganda. Tunafahamishwa ya kwamba watu wameweza kuuawa na damu kumwagika katika taifa la Uganda kufuatia uchaguzi uliofanyika siku ya Alhamisi. Naomba kusoma ujumbe ambao umeweza kuandikwa katika mtandao wa kijamii na aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais katika mrengo wa upinzani kupitia chama cha mrengo wa upinzani ambacho ni cha National Unity Platform NUP, ili tukaweze kuyasikia yale ambayo ameweza kuyaandika yeye mwenyewe ambayo yataunda msingi na kuthibitisha vile damu imemwagika na kutapakaa kila mahali katika taifa la Uganda. Bobi Wine ameandika katika mtandao wake wa kijamii huku akizungumzia mambo ya damu kumwagika. Tusikie ni kipi ambacho anakiandika. Ameandika kwa lugha ya Kiung'eng'e, lakini nitakuwa na tafsiri tu kwa sababu katika uchanganuzi huu I might be compelled to use both English and Swahili where possible and where due, because I understand not all Ugandans understand Swahili, so I'll be mixing the two languages. Ameandika kwa kusema hivi: and the last evening they attacked our deputy president for Buganda. Yaani anadai kwamba jioni iliyopita waliweza kutenda ama kufanya uvamizi kwa naibu rais wa Buganda Honorable Muwanga Kivumbi ambaye anaitwa hivyo, and killed 10 of our supporters who were at his home. Na wafuasi katika mrengo wa upinzani waliweza kuuawa kiunyama wakiwa nyumbani mwa huyu ambaye ni naibu rais wa eneo la Buganda katika mrengo wa upinzani. Wafuasi 10 damu yao iliweza kumwagika, damu yao iliweza kutapakaa kila mahali baada ya kuuliwa. This after they abducted our deputy president. Haya yote ni baada ya kumteka nyara naibu wa urais mwingine Western Region kutoka eneo la magharibi mwa Uganda, and they attacked our deputy president Northern Region, na waliweza kufanya uvamizi huo huo kwa naibu rais kutoka eneo la kaskazini. The criminal regime in its evening, yaani utawala wa kihalifu umefika jioni yake. Has gone insane, yaani utawala huo umeweza kuchanganyikiwa. And this insanity will have to be met with resistance, yaani uenda wazimu huu lazima ukabiliwe na upinzani. Cha msingi katika kanda hii ni kueleza wazi vile wafuasi waliweza kuuawa 10 mara moja wakiwa nyumbani. Wafuasi wa mrengo wa upinzani waliweza kuuawa wakiuliwa bila sababu yoyote. Kwa hivyo wakati uchaguzi ulikuwa unafanyika katika taifa la Uganda, tumeshuhudia uvamizi mkubwa. Wale ambao ni wafuasi katika mrengo wa upinzani wanauawa. Ndio maana maandamano yakaripuka katika mji mkuu wa Uganda ambao unaitwa Kampala, na barabara ya kutoka Kampala kuelekea eneo lile la Gulu iliweza kufungwa. Maafisa wa polisi waliweza kulazimika Kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Na idadi kamili ya wale ambao sasa hivi wameaga dunia kufuatia maandamano yaliyokuwa yakipinga uchaguzi uliofanyika nchini Uganda haijathibitishwa wazi, lakini tupo papa hapa na tutakuwa tunawaletea pindi tu tutakapopata taarifa hizo. Ikumbukwe ya kwamba haya ndio yanaendelea, uchafuzi mkubwa, watu wanauliwa, damu inamwagika pasipokuwa na kosa lolote, ni kwa sababu ya uongozi wa Yoweri Kaguta Museveni. Ikumbuke kwamba Bobi Wine sasa hivi ametekwa nyara kulingana na ripoti zile ambazo tunazo katika meza yetu ya habari, kwa sababu aliweza kuzingirwa na maafisa wa polisi na jeshi. Barabara zote za kuingia kwake ziliweza kufungwa, hamna yeyote ambaye angeingia na yeye hangetoka kutoka nyumbani mwake, ila tu tunafahamishwa kwamba ndege ya kijeshi iliweza kufika nyumbani mwake ikapaa angani na ikatua mule ndani ikamchukua, akatekwa nyara na hakuna yeyote ambaye anajua aliko tunapoenda hewani sasa hivi. Bobi Wine ambaye ni mwanasiasa maarufu kutoka mrengo wa upinzani nchini Uganda. Ni uongozi wa kiimla ambao unaonekana hadharani. Ndio maana njama zote zimepangwa kuhakikisha ya kwamba Yoweri Kaguta Museveni ambaye ameongoza kwa miaka 40 ataongezewa miaka mingine 5 leo siku ya Jumamosi jioni, kwa sababu matangazo yanaenda kutangazwa kwamba ameweza kushinda, kwa sababu kufikia sasa anaongoza baada ya Bobi Wine kutekwa nyara ama kuwekwa chini ya ulinzi mkali kama njia moja ya kuzuia mlipuko wa maandamano. Lakini wa Uganda wamerefuka, wanajua cha kufanya. Walianzisha maandamano bila Bobi Wine kwa sababu yeye alikuwa chini ya ulinzi mkali, na tunafahamishwa ametekwa nyara, hakuna yeyote ambaye anajua aliko sasa hivi. Ndio maana serikali ya sasa ya Yoweri Museveni ikaamua kuzima internet katika taifa la Uganda ili yale yote ambayo yataendelea, hamna yeyote ambaye anaelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Sasa swali tunajiuliza, wale ambao wanawaya results kuelekea headquarters ya kujumlisha kura wanatumia mtandao upi? Kwa sababu mtandao umeweza kuzimwa. Ndio maana tumeona Bobi Wine alikuwa ametangulia kwa kura zile ambazo zilikuwa zinahesabiwa baada ya uchaguzi kukamilika siku ya Alhamisi. Baadaye mambo yakaenda hivi hivi, Museveni akaanza kutangulia. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa, na kuomba tu kaweze kusubscribe kama hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV. Bonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unaambiwa ya kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed.